Kuzungumza juu ya kubadilishwa kwa mtu wa ndani. Kubadilishwa kwa mtu wa ndani kwa nguvu za Mungu. Huyu mtu wa ndani ndiye Mungu anamtumia kufanya kazi hizi zile ambazo Mungu anataka zifanyike hapa duniani. Mungu hujaza mtu na Roho wake, Roho wake Mtakatifu. Kwa nini amjaze na Roho wake? Kwa sababu anambadilisha. Akasema, na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mungu ni roho, na vile Mungu ni roho, anataka watu ambao wanampenda na wanamwamini wamtumikie kwa roho na kweli. Wamtumikie kwa roho na kweli. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Mungu anakaa kwenye roho zetu, anaonekana duniani kupitia sisi. Sisi ni barua ya kusomwa na wengi. Sasa huyu mtu ambaye Mungu anamtumia ndani ya mtu anaitwa mtu wa ndani. Hamjui kwamba nyinyi mmekwisha fanyika hekalo, nyumba ya Mungu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa. Nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kaburini zinakaa ndani yetu. Yes, anakaa ndani yetu, ni mtu na ana nyumba yake ndani yako, na anafanya kazi na huyu mtu wako wa ndani. Huyu Roho wa Mungu hutafuta vitu vya Mungu, pale Wakorintho wa pili mlango wa 2. Na kisha tafuta vitu vya Mungu moyoni mwa Mungu, analeta kwa mtu wako wa ndani. Kwa kimombo wanamuita spirit man, mtu wa rohoni. Anapokea vitu vya Mungu kutoka kwa Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hizi baraka za Mungu tunazipokea kupitia kwa Roho wa Mungu. Ujumbe wa Mungu tunaupokea kupitia kwa Roho wa Mungu. He searches the deep things of God and reveals to us. Anatafuta vitu vilivyo vya ndani vya Baba, moyoni mwa Baba, anatufichulia sisi. Sasa mtu huyu wa ndani ndiye ambaye anafanya kazi na Mungu. Na ndiyo Yesu akasema pale, anatafuta watu wa kumwabudu. Yohana 4. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu kwa roho na kweli. Anataka watu wa kumtafuta. Narudia tena, Mungu ni Mungu wa kutafutwa. Kanisa lazima lijue ukweli. Si mahali pa kwenda tu kukaa na kusikiza tu kile kinachohubiriwa. Baada ya kusikia hicho kilichohubiriwa, nenda ukakitafute, ukakifanye. Wokovu ni jinsi ya kuishi maisha. Salvation is a lifestyle. Kuna kubadilishwa mawazo, kuna kubadilishwa maongeo, kuna kubadilishwa tabia. Sasa unaishi hivyo ambavyo umefundishwa. Ni njia na namna na mbinu za kuishi hapa duniani, tukitamka maneno ya huyo Mungu, tukiishi kwa huo uwezo na kwa hayo mamlaka ya huyo Mungu, tukimpendeza na tukimtukuza, tukimwamini, hizi ishara zitaambatana pamoja na sisi. Amekwisha kutuhakikishia hatuna kitu kitakachotudhuru.